Mtu mmoja amefariki huku wengine 10 wakijeruhiwa baada ya gari walimokuwa wakisafiria kuhusika katika ajali eneo la Salgaa, kaunti ya Nakuru. Kulingana na polisi, dereva wa matatu inayomilikiwa na Sacco ya Northways iliyokuwa inaelekea Nakuru alikuwa akijaribu kulipita gari lingine lililokuwa mbele kabla ya kukutana na lori lililokuwa likielekea Eldoret kutoka Nakuru.
Tulipofika pale Salgaa kupita tu kidogo, kulikuwa na jamu hapo, gari ilikuwa kuna lori ilikuwa kwa barabara, sawa, ikabidi tutumie the wrong way, tutumie barabara moja sababu traffic ilikuwa pande ile ingine. Mara tumekuja kutokea, gari zote sasa zilikuwa kwa mbio zikijaribu kukimbizana, Sasa zirudi kwa barabara kulingana na ile jamu ilikuwa juu. Kutokea hapo kwa hiyo harakati ya kujaribu ku speed up na kurecover pale, nimepata driver wetu ile akijaribu ku overtake akapatana na lori yenye ilikuwa ina fresh, wakagongana kichwa kwa kichwa.
Driver alijaribu ku overtake na sidhani kama alikuwa ameona kama kuna trailer nyuma mbele yake, ndio akajaribu kuhit kukonga nyuma ya hiyo trailer HS, ndio sababu ndio sasa wengi wetu tukapata hiyo ajali.
We received a number of 11 patients from the Salgaa accident, and among the 11 patients, one of them succumbed. Others, around 2 are stable, but others are not well off. We have admitted them at the wards for further management and investigations. They are sick with severe head injuries and multiple fractures, and most of them are, I think around 2 who will go for theaters, and others will just be stabilized in the ward.